Sababu nilikuwa naona maandalizi ya timu jinsi zinavyosajili, jinsi zilivyofanya maandalizi ya kuelekea kuanza msimu, na nafikiri tumepata preview ya nini cha kutarajia wakati tunaenda kwenye kuanza msimu mpya. Kwa hivyo timu iliyocheza vizuri zaidi katika mechi hizi zilikuwa nne, imeweza kupata ngao ya jamii, lakini hata timu nyingine zote ambazo zilishiriki zile nne, tatu nyingine hakuna timu iliyocheza vibaya. Kwa hiyo natazamia tutakuwa na msimu mzuri sana.
Binafsi timu zote nne ambazo zimecheza kuelekea msimu mpya, umefurahishwa kwa kiasi gani? Na kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, unaiona wapi taswira ya mpira wetu wa miguu kuanzia Coastal, Azam, Simba na Yanga?
Kama ambavyo nimesema, jinsi watu walivyokuwa wanasajili na walivyokuwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuanza msimu ilikuwa inatupa picha ya nini cha kutarajia, na ni kile kile ambacho tulikuwa nakiwaza kwamba hatuendi kuwa washiriki kwenye mashindano ya kimataifa, sio shirikisho, sio klabu bingwa Afrika, tunakwenda kuwa washindani. Na hiki hasa ndio ambacho tunaelekezwa na Mheshimiwa Rais. Mtu atakayetoka akishika bendera ya nchi basi awe anapambana kwa kuhakikisha kwamba nchi yote iko nyuma yake. Na timu zimefanya maandalizi mazuri, ni ile tu mpira unadunda, hatujui cha kutazamia, lakini ukweli kwa maandalizi na kujiandaa tumekuwa na timu ambazo zinajua kinachotakiwa kufanyika.
Mchezaji wako bora wa mchezo wa leo?
Mchezaji wangu bora wa mchezo wa leo atakuwa wa Azam, Jibril.
Sababu za msingi.
Jibril amecheza, nilikuwa namwambia hata engineer hapo, jamaa anavyo dribble, yani unajua kabisa mpira ukifika kwake umefika kwao. Amefanya vizuri sana, na hatuangalii mpira kwa ajili ya matokeo tu, nini kimetokea, lakini amecheza vizuri sana. Amenimpress kweli kweli.
Neno lako kwa mashabiki kiongozi, tangu kuanza kwa matamasha wiki ya mwananchi Simba Day pamoja na mechi hizi za ngao ya jamii, neno lako kwa mashabiki?
Nitumie fursa hii kuwashukuru sana. Sisi tuliokasimiwa nafasi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya michezo hatuwezi kufanikiwa kwa namna yoyote kama washabiki hawaungi mkono timu zao, na unaweza kuona Simba Day, Yanga, Simba Day full house, Yanga Day full house, Simba na Yanga full house, na leo ilikuwa angalau robo tatu ya uwanja imejaa. Support ni kubwa. Jana pia nilienda kwenye Pamba Day na yenyewe full house. Kwa hivyo washabiki wana upenzi mkubwa wa mpira wa miguu, na kwa sababu timu zinafanya vizuri kujiandaa, zinawapa wanachotaka, wanaendelea kuunga mkono sana. Kwa hiyo niwaombe waendelee kuziunga mkono timu zao katika hali yoyote, hasa masuala mengine ya kiuchumi. Wanunue jezi, walipe kadi zao za wanachama ili kuhakikisha timu hizi zinapata nyenzo za kujiendeleza, za kujiweka kwenye nafasi ya kuwapa burudani zaidi.